Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. KWANINI watu wanaumwa sana Wajaluo wakisupport Ruto? KWANINI watu naongea vibaya sana Wajaluo wakisupport Ruto? Watu naongea matope sana Wajaluo wakisupport Ruto. Na wewe uko na right kusupport mtu unataka. Si nyinyi mnasema una support mende? Sisi tumeamua kusupport binadamu. Mbona nyinyi uko na uchungu sana Wajaluo wakisupport Ruto? Waluo wako na uchungu na Wajaluo wanasupport Ruto. Wasupport Sifuna. Wakikuyu wako na uchungu sana Wajaluo wana support Ruto. Wasupport Kalonzo. Mbona watu wako na hiyo tabia? Kila mtu asupport mtu anataka. Kila mtu asupport mtu anataka. Uko na uhuru kusupport mtu wowote ambao unataka, kulingana na sera yake au kulingana na mapendo uko umempenda. Wacheni kuona wivu sisi tumesupport Ruto. Wacheni kuona hasira sisi tumesupport Ruto. Wacheni matusi kwa sababu tunasupport Ruto. Wacheni madharau kwa sababu tunasupport Ruto. Wacheni Kiswahili nyingi kwa sababu tunasupport Ruto. Wacheni hasira nyingi kwa sababu tunasupport Ruto. Wewe support mtu ambao unataka. Wewe pigia debe mtu ambao unataka. Kama unataka Sifuna, uza Sifuna kwa soko. Kama unataka Babu, uza Babu kwa soko. Orengo uza kwa soko. Gachagua uza kwa soko. Wale watanunua wanunue. Watu watakataa kununua wasikatae. Sisi tunauza Ruto. Shida iko wapi? Mluya anatukana hapa sisi kwa sababu tuna support Ruto, tumekataa kusupport Sifuna. Hizi hasira zote Waluya wako nao kwa TikTok kwa sababu tumekataa kusupport Sifuna, tuna support Ruto. Na hakuna haja kumelezana, mwambie watu, mwambie hao Waluya ukweli. Waluya wako na hasira na Wajaluo kwa sababu Wajaluo wamekataa saa kusupport kijana yao. Sijui aliwekana wapi na Wajaluo, lazima support Sifuna. Hii ndio hasira Waluya wako nao hapa wanatutukana hapa. Hii ndio hasira Waluya wako nao hapa wanasupport wa Kikuyu wakitutukana hapa. Kwa sababu gani? Tumekataa kusupport Sifuna. Yes. Wakamba ndio zasikia sana wakitukana. Sijui kama Wakamba pia iko kwa social media kweli. Wakamba hajasikia. Kikuyu wanatukana kwa sababu gani? Tumekataa kusikiza mambo zao. Tumesema tumekufa na Ruto. Tunasema hao ndio wanatuletea Ruto. Na sisi pia wacha tudanganywe bila hao walidanganywa. So wako na hasira wanatutukana, sisi ni wajinga. Lakini wakati hao walikuwa na support Ruto, alikuwa wazuri sana. Hawakuwa wajinga, walikuwa wamesoma sana, hawakuwa wajinga. Sasa hii ndio wanaona ujinga yao, sasa hii ndio wanajua Ruto ni mbaya, sasa hii ndio wanajua watu wengine wa support Ruto ndio wajinga. All and all, wakati nyinyi hukuona hiyo jinga, sisi pia sasa hatuoni. Wakati nyinyi pia hukusikiza watu, pia sasa hii pia sisi pia hatusikizi. Wa alaikum salam. Wakati nyinyi pia ulikuwa unasema mwambiwa vitu unasema tupangwangi, sisi pia sasa hii hatupangwangi. So all and all, tutukane, tuwape, tutupende, tuchukie, tukajeli, uongee matope, uongee mvua, uongee mavi, uongee nini, kwa Ruto hatutoki. Hiyo ndio kitu tunawaambia kwa roho safi, au kwa roho mbaya, au kwa chuki, au kwa love, au kwa hasira, au kwa njia gani, kwa Ruto hatutatoki. Upende usipende. Nyinyi pigeni kelele, tukana na watu, iteni watu kei, iteni watu kipi, iteni watu nini, ngozo, ita jina zote, lakini kwa Ruto hatutoki. Nyinyi tafuteni mtu na support, hatukatai. Hakuna siku tumefungua live hapa tunakuja kutukana Mluya juu ya Sifuna aliharibu ODM. Hakuna siku moja hapa tumefungua live tunakuja kutukana Mluya juu ya Sifuna alidivide ODM. Hakuna siku moja hapa tumekuja kutukana Waluya juu ya Sifuna alitukana Oburu. Hakuna. Lakini utapata Mluya kwa sababu kichwa yake inafikiria kama ya kuku, anafungua live anakuja kutukana Wajaka hapa juu ya Orengo na Babu Owino.
Kadhaa funga chest number.
Na pia hawakujua chochote ambao vile hiyo Linda Wananchi ilianza. Na hawajui hata lengo Linda Wananchi iko vipi. So all and all, hizo zote tumezoea. Lakini kitu tunawaambia kwa Ruto hatutoki. You like it, you don't like it, hatutoki huko. Hiyo ndio kitu naweza kuambia nyinyi sasa hivi.